Kuzuia magonjwa ya moyo. Ili nawathibitishia magonjwa ya moyo, tukiweza kupata mafuta haya ya kwetu kidogo ni sawa na mafuta ya alizeti, sio korie na kadhalika. Korie, shauri zenu, kuleni korie sana, alafu muone mioyo itakwenda mbio kuliko treni. Hutengenezwa mafuta haya kiroho, matumizi ya mafuta ya mizeituni. Hapa baba paroko wenu, baba paroko Mwalyoyo anaweza kuwaeleza vizuri zaidi, kwa sababu amesimamia ibada hizo za kutengeneza mafuta matakatifu miaka na miaka. Mafuta ya mzeituni olive hutengeneza mafuta ya wagonjwa, hutengeneza mafuta ya wakatukumeni, hutengenezea mafuta ya krisma, mafuta makuu yanayotumika kwa ubatizo, kwa kipaimara, yanatumika kupakwa watu wenye daraja wanaopokea daraja takatifu, upadri na uaskofu. Wanatakaswa, wanafarijiwa, wanaponywa na krisma. Ninaposema krisma, sio hayo mafuta mnayookota hapo barabarani, mnaokota mnakanyaga kama hamna akili. Mafuta yanayobarikiwa na askofu mkuu katika kanisa Katoliki, yanayotumika kwenye sakramenti, yatafuteni hayo, acheni kuokoteza. Kwa hiyo mafuta haya ya olive.